Karibu kwenye maktaba. Leo nipo na kitabu kinachoelezea kisa cha kushangaza cha Mansa Musa, kiongozi tajiri sana kutoka nchi ya Mali. Hadithi yake imejaa mafanikio, ujasiri na ukarimu. Tunapoanza safari hii ya hadithi na kurudisha nyuma kidogo karne ya 14 ambapo Mansa Musa alitawala ufalme wa Mali, yaani alikuwa na utajiri mkubwa sana. Alizaliwa 1280 na kuwa ndiyo kiongozi wa kwanza wa nchi ya Mali kuweza kusilimu, yaani kubadili dini kutoka kuwa Mkristo na kuwa Muislamu. Alikuwa mtu wa haki, mwenye busara na mwenye uwezo mkubwa wa kiakili. Mansa Musa alijulikana sana kwa utajiri wake usiokuwa na kikomo. Kwa kweli alikuwa kiongozi tajiri zaidi duniani kwa wakati ule. Utajiri wake ulizungukwa na rasilimali nyingi zaidi, ikiwemo dhahabu, chuma na lulu. Lakini kitu kinachomfanya Mansa Musa kuwa kiongozi wa kipekee ni ukarimu wake usiokuwa na kikomo. Mnamo mwaka 1324 Mansa Musa aliandaa safari ya kwenda Maka kwa ajili ya hija, moja ya nguzo tano za Uislamu. Ilikuwa safari ndefu na ngumu, lakini Mansa Musa alikuwa na adhimio la kufika Maka kwa ajili ya kuhiji badala ya kubadili dini na kuwa Muislamu. Mansa Musa alitumia utajiri wake wakati wa safari hiyo ya kwenda Maka kwa ajili ya kutoa sadaka kubwa kwa masikini na mafukara kila mahali alipopita. Aliwapa dhahabu kwa wingi, akajenga misikiti na kuwasaidia kuleta maendeleo katika maeneo yote aliyoweza kupita. Wakati wa safari hiyo, akiwa katika mji wa Cairo, Misri, Mansa Musa aliweza kujenga msikiti na msikiti huo ukapewa jina la Msikiti wa Mansa Musa. Watu wa Cairo walishangazwa na ukarimu wake na ukubwa wa utajiri wake. Alithibitisha kuwa utajiri haupaswi kubaki kuwa wa mtu binafsi, bali unapaswa kutumika kwa faida ya wote. Kwa njia hii, Mansa Musa alijenga urafiki na ushirikiano na mataifa mengine, akitumia utajiri wake kutekeleza nguzo za Uislamu, hasa katika kipengele cha kutoa sadaka. Hadi leo ukifungua vitabu vilivyoandikwa vya historia vya Afrika, huwezi kuacha kulikuta jina la Mansa Musa alivyotumia utajiri wake, lakini pia kuieneza dini ya Kiislamu. Mansa Musa anaweza kutufunza mengi kutokana na historia yake. Mansa Musa anatupa funzo la kuwasaidia wengine kwenye maisha yetu, licha ya kile kidogo tulichobarikiwa. Hakuna shaka kuwa Mansa Musa alikuwa kiongozi wa kipekee, mwenye busara, hekima na mwenye moyo wa ukarimu.